B. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN 571, mamlaka ya kanuni ya 10 GN 572, mamlaka mji mdogo, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo 871 vilivyopangwa. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 na 571, kanuni ya 36 GN 572, uchaguzi wa mwenyekiti, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwa vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika. B. Wito kwa wakazi na wenye sifa wa kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN 571 na 12 GN 572, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi waliokidhi masharti na kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN 571 na kanuni ya 16 GN namba 572, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi ya wenyekiti, ujumbe wa halmashauri ya kijiji na ujumbe wa kitongoji wanahimizwa kuchukua fomu na kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. B. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN na 571, kanuni ya 16 GN 572, fomu za kugombea zitatolewa na kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 GN 771 na kanuni 17 GN 572, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Pingamizi. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 GN namba 571 na kanuni ya 22 GN namba 572, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba 2024 na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba 2024. Rufaa. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi ya uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 sehemu ya 3 GN 571 na kanuni ya 22 sehemu ya 3 GN namba 572. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024. Uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024. Kampeni. Kampeni za uchaguzi kwa mujibu wa kanuni 27 GN na 571 na kanuni 26 GN na 572, kampeni ya uchaguzi itaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inaomba mwananchi mwenye sifa kisheria kushiriki katika uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi mnahimizwa kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha kutumia haki yao ya kupiga kura kugombea nafasi ya uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu: mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa mchanganyiko wa halmashauri ya kijiji, wajumbe wa viti maalum na mwenyekiti wa kitongoji. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu katika nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wa kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa taifa letu. Mwisho, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza sehemu mbalimbali.